Amen. James chapter 1 verse 12. Leo tunaangalia sheria ya dhambi, the law of sin. James chapter 1 verse 12, and also we look at Romans chapter 7. Aha. James chapter 1 verse 12 inasema, "Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord hath promised to them that love him." Yeah. Kwa Kiswahili, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kustahimili majaribu, to endure temptation. Na inaongelelea pia kupokea taji ya uzima, to go like kwenda heaven na kureceive ile promise ya Yesu that when you come mtapokea crowns, taji ya uzima. Kwa hivyo inaongelelea kuingia mbinguni. Kama kuna kitu moja yenye itatushinda kuingia mbinguni, yenye itatufanya tushindwe kuingia mbinguni sisi wote, ni dhambi. Dhambi itafanya tushindwe kuingia mbinguni. That is why we let us understand what is the law of sin. Ha? Kuna sheria namna kama tatu hii dunia. Sheria ya kwanza ni universal law, a universal law for instance, ukirusha kitu juu, if you throw something up, automatically it comes down. So that is the law of gravity. Hiyo ni kitu universal everywhere. We need food to survive, food and water. You cannot go for many days without food. You cannot go for many days without water. Hiyo ni kitu universal. Hiyo ni sheria universal. If you don't eat, you can't live. There is also another law. There is sheria za land, the laws of the land, ama sheria za wanadamu zenye tunaweka. Kama kwa barabara kuna mtu hawezi endesha gari kama hauna license. Kuna barabara zingine ziko na speed limit. Hiyo ni sheria ambayo imewekwa hapo. Kuna madrugs zenye ziko halali, ziko illegal. You can't take those drugs in this country or in another country. Those are laws of the land. Hizo ni masheria zenye ziko kwa dunia. Na hizi masheria zenye zimeanzishwa za wanadamu zote, sheria zote universal. Unajua kuzidisobey iko na consequences zake. They have their own consequences. But kuna other bigger laws than the laws that we can see naturally. Na hizi ni laws zenye sasa zina apply to us individually in our spirits and in our souls. Kama law ya Mungu, there is the law of God. Kuna obedience to the law of God. Masheria za Mungu kenye Mungu anasema, kwa sababu when we are in the, kama umeokoka, hiyo ni sheria kumtii Mungu na kumfuata. Na pia kuna sheria ya dhambi, kuna vile dhambi ina operate. Kwa sababu dhambi pia iko. Na kitu moja tunafaa kuelewa na dhambi ni ati kila mtu huwa anafanya dhambi. Na hiyo dhambi, hiyo sheria ya dhambi inasema ya kwamba hakuna mtu mwenye ataingia mbinguni akiwa mwenye dhambi. Hakuna. Hakuna. Na James sasa hapa anakuja kutu encourage. Heri yule mtu ambaye atastahimili majaribu especially ya dhambi. Ya dhambi ndio the greatest, kwa sababu hapa anaongelelea kwenda mbinguni. Kwa hivyo one of the greatest temptation that you will have to go through in your life is the temptation of sin. And for you to understand the temptation of sin, let us look at the law of sin. So what kustahimili majaribu inamaanisha nini? Inamaanisha kuendelea na imani hata kama ni ngumu, hata kama ni ngumu kukua na imani, unaendelea nayo. Heri yule mtu ambaye anastahimili majaribu. Inamaanisha pia kukaa katika imani, unakaa kwenye imani, haukosi kuamini, kwa sababu sasa unajua majaribu inakuja kupima imani yetu.
Kenye unaamini inapimwa na majaribu, kama imani yako ni ya ukweli ama ni imani tu hivi hivi. Sema majaribu inakuja kupima hiyo imani yako. Kwa hivyo heri yule mtu mwenye atashikilia imani yake, hautaachilia imani yako wakati unajaribiwa na dhambi ama wakati unapitia kwenye dhambi, hauachilii imani yako, hauachilii, kwa sababu hatuwezi sema hatuna dhambi. Mtu yoyote mwenye anasema hana dhambi anafanya Mungu kuwa muongo, na ukweli haiko ndani yake. Hiyo hivyo ndio Biblia inatuambia. Kwa hivyo sisi wote tukubali, sisi wote ni wenye dhambi. Lakini sasa James anatuambia heri yule mtu mwenye atashikilia imani yake hadi mwisho, hadi mwisho, hadi mwisho. Na ndio nataka tuangalie sheria ya dhambi inasema nini. Sheria ya dhambi inasema nini? What is the law of sin? Number one, able to understand that being a follower of Jesus means to be free from sin. Being a follower of Jesus, wewe kuwa umeokoka inamaanisha ya kwamba haufai kuishi maisha ya dhambi. Wewe kama umeokoka, unajua inaweza kuwa very strange kama saa hii inaweza kuwa mlevi na ni mimi nakuja kuhubiri ama ni mimi nafunza neno la Mungu and then niko mlevi. It can be very strange. It can be very, very strange. So utajiuliza hiyo ni kuokoka ya aina gani? Huyu ameokoka na bado anafanya dhambi. Huyu ameokoka, hiyo ni kuokoka aina gani? Kwa hivyo kuokoka kwetu inamaanisha lazima tupigane na tushindane na dhambi, na si siku moja, lakini kila siku. Mimi ile dhambi ninaogopa ni ile dhambi yenye sijafanya. Yenye nimeshafanya hiyo nimeshasamehewa na iko nyuma, it is behind me. Lakini yenye sijafanya, that is the most dangerous. That is the most dangerous sin. Ndio maana like mimi kama mtumishi, mimi kama mtume wa Yesu, me as a follower of Jesus Christ, I need to understand that maisha ya dhambi is not part of me, should not be part of my life. It should not. Hata wewe kama umeokoka, maisha ya dhambi haifai kuwa part of your life. Because the law of sin is there. So hiyo ni kitu yenye itabidi tumestahimili, tumeendure faith, kwa sababu dhambi inapokuja inakuja kugonga faith yako. Unafikiria dhambi, ukikaa hata wewe wakati unafanya dhambi ndio unasikianga hautaki kuja kanisa. Wakati unafanya dhambi ndio unasikia hausikii kuomba. Wakati unafanya dhambi hautaki hata kushare the gospel. You don't want to do that. Why? Because when sin is in a person's life, inakujanga kugonga faith yako. Na James anatuambia hapa, blessed is the man who endures temptation. Ya dhambi especially, kwa sababu dhambi number one itakufanya usiingie heaven. Hauwezi kuwa na dhambi ndani ya kanisa. You cannot be a sinner in church and think that utaona uso ya Yesu. You can't. That is why we need to fight. We need to endure our faith. Faith yako lazima ikupitishe majaribu yote ya dhambi, ikupitishe nayo. Usifikirie ati juu haukufanya dhambi jana, usijifikirie ati hauwezi fanya dhambi kesho. Usifikirie hivyo please, kwa sababu ukifikiria hivyo utafikiria umefika mbinguni, lakini bado haujafika, kwa sababu sheria namba 1 ya dhambi inasema ya kwamba sisi wote tumefanya dhambi, sisi wote ni wenye dhambi. Na unaweza fanya dhambi anytime, anytime unaweza jipata kwa dhambi. Romans chapter 7 verse 1 to 3. Hebu nisome. Inasema, ndugu zangu, hamjui ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai? For instance, Inasema like sheria inatawala mtu wakati ako hai. When you are alive in this planet, hizi laws zenye tumetaja, the universal law, the laws of man, wakati wewe uko hai, they apply to you. Let me give you an instance and an example. For instance, kuna mwizi ameenda akaingia kwa duka akaiba, na yule mwenye duka akampiga risasi, and then akatoka hapo Akaenda mahali kwingine akafanya uhalifu mwingine, akakoroga kwa usiku moja tu akaingia boma karibu 10 akiua watu. Huyo mtu wakati atafikiwa na mkono wa sheria na askari, for instance, to assume amepigwa risasi huyo mtu na akakufa, hiyo mwili yake haiwezi chukuliwa ikapelekwa kotini, akaenda akaambiwa sasa wewe juu uliua. Kwa sababu ameshakufa hawezi pelekwa kotini. He cannot go to the judge akuwe judged kwa sababu ya dhambi zake, because he is dead. So the laws of the land don't apply to him because he is already dead, kwa sababu amekufa already. Na unakuta Biblia inatuambia hapa Romans chapter 7 verse 1 inasema ya kwamba the law works only when you are alive. So number one, sheria moja ya dhambi, the law of sin, is that it will operate on us as long as we are alive. As long as wewe uko hai, sheria ya dhambi ita operate. It will operate in your life. So sheria ya dhambi utaachana nayo wakati utakufa. Wakati utakufa, hapo ndio utaachana na dhambi. Sheria ya dhambi inasema ya kwamba dhambi itakuwa na wewe for the rest of your life. It will be there. That is why you need to endure. Unafaa ustahimili. Ushikilie imani yako wakati unapitia kwa dhambi, wakati unapitia changamoto za dhambi, unafaa uendelee kushikilia imani yako, kwa sababu hiyo dhambi itakuwa na wewe hadi kifo chako. Hiyo ndio verse 1 inatuambia. Verse 2 inasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Hapa Paul anatupatia an example. Anasema when a lady is married, she is tied to the law of marriage. Hawezi enda kwa ndoa ingine, hawezi ulizwa na mtu mwingine kukuoa, na already umeshaolewa na mwanaume mwingine. Lakini wakati huyo mume atakufa, huyu lady hata akiulizwa na mume mwingine ako sawa, kwa sababu the husband mwenye alikuwa sasa wamekubaliana na yeye kukaa pamoja kwa ndoa amesha pass on. So the lady, she's free. She cannot just go and marry. She can marry even another man, because the law of marriage doesn't apply there, because the man already is dead. The man is dead. That the same case with us. When we are dead, the law of sin doesn't have any hold on us. When you are dead, the law of sin will have no power on you. And naturally, unajua naturally, The only way we can discover that we are sinners is by looking at the Word of God. Is by looking at the Word of God. Look at me. Look with me. Hapa. Romans chapter 7 verse 7 and verse 8. Inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati asingesema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Unajua, wakati unaangalia, when you listen to the word of God, and you start reflecting it in your life, that is when you become aware that you are a sinner. Otherwise, when haujakuwa exposed to the word of God, you will never understand sin. Hautajua dhambi ni nini. Wakati unafanya nini? Wakati you're not exposed to the word of God, you're not going to understand what sin is. Sin, you understand it when you do what? When you listen to the word of God. Sheria ya dhambi unaijua na unaiunderstand wakati unaingia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo the word of God Preaching, teaching, sermons, they make you understand that sin is still operating in your life. Unaweza kaa ufikirie, oh, mimi sifanyangi dhambi ya namna fulani, sifanyangi 1 2 3. Lakini ikifika ni area ingine unajipata umefail terribly. Kama mimi naweza count niseme 1 2 3 mimi sifanyangi. Lakini ikifika ni maybe kwa uchoyo, ninajipata niko mchoyo number 1. Sasa unakuta I might not be doing this, but unajipata like I am doing something else. Kwa sababu Mungu akikudirect na anakuambia ufanye kitu fulani and you're not doing it, that is disobedience. It is disobedience. Na hiyo ni nini? Disobedience ni nini? Disobedience ni dhambi, because you know what to do but you're not doing it. Unajua kenye unapaswa kufanya lakini haukifanyi. Sasa unakuta lakini hata baada ya hiyo James anatuambia wewe vumilia, wewe usiachane na imani, usiache kuamini, endelea kuamini. Continue, endure temptation. Endure. Wewe unajipata umeanguka hapa, unajipata umeanguka hapa. But endelea kuamini, usikose kuamini that Jesus Christ is your Lord and your Savior. Juu hiyo dhambi kidogo yenye unasema oh ni dhambi kidogo, hiyo dhambi inaweza ikakufanya uishe kabisa katika maisha yako ya kiroho. Inaweza fanya uishe kabisa na ukue ni kama wewe si mtu wa kuamini. Lakini ukiendelea kuamini useme, hii dhambi inafaa, hapana, hii ni bado ni dhambi. This is still sin. I should not entertain it. I should not keep it in my heart. It should go away. That is how you shall go to heaven. Hivyo ndio, hiyo ndio njia tu ya kuenda heaven. When you endure, when your faith endures, hata wakati wa dhambi, unaendelea kushikilia imani yako, hauachi kuamini that Jesus Christ is your Lord and your Savior. Unajua the word of God inafanya kurealize pia nguvu za dhambi. Let us look at the power of sin. The power of sin. Na number one is that sin will leave you only when you are dead. Wakati umekufa, hizi ni nguvu za dhambi. The law of sin. Now let us look at the power. The power of sin. Sin will only leave you when you are dead. Number two, sin will kill you. Hii ni nguvu yenye iko kwa dhambi. Nguvu yenye iko kwa dhambi, dhambi itakuua. It will kill you. Don't joke around with sin. Romans chapter 7 verse 9 inasema, nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ijapokuwa ile amri, dhambi ilihuika nami nikafa. Unajua kama you don't know that sin is bad, wewe unaishingi tu life yako, unaishi tu ukifanya tu venye unataka, ukijiongoza tu, hauna self control, unaishi tu ukijiongoza. Unajua wakati Joshua alikufa na judges wakaanza kutawala, hata before judges waanze kutawala, Biblia inatuambia kwamba kila mtu alianza kuishi kulingana na venye yeye anajisikia, kwa sababu hawakuwa na mfalme na hawakuwa na kiongozi. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anafanya kulingana na venye anajisikia. Kwa hivyo inamaanisha dhambi ilikuwa inatawala sana hiyo wakati. Watu walikuwa wanafanya dhambi sana, na ni ile ni kama hawagundui, hawarealize ya kwamba wao ni wenye, yani ni dhambi ina dominate. If you're not in the word of God, wakati hauko ndani ya neno, wakati you're not in the word, utaishi maisha ya dhambi na you are not going to be aware of it. Yani maisha yako tu ni imekuwa tu controlled na dhambi. Na hiyo inamaanisha wakati dhambi inakurule na inakudirect, wewe yule mwenye uliletwa na Mungu hapa uishi kwa hii dunia na utekeleze yale majukumu yenye Mungu alikuleta, hauwezi tekeleza. Wakati unafanya dhambi, you cannot fulfill the purposes that God created you to fulfill. So that is death for you. Your gifts, your talents, your abilities, you just take them down to the drain. They are useless. Wakati unafanya dhambi, dhambi yani tu inakucorrupt. Unasikia anasema ijapokuwa dhambi huinuka, na inafanya nini? Nami nikafa. Na ni ukweli, hebu angalia dhambi mingi venye zinafanyanga watu. Angalia usherati. Usherati sahii kuna ugonjwa inaitwa HIV and AIDS. Ilikuja 1980 something. Just recently A couple of years, hata haijafika miaka 30, 40, eh? A few years ago, na imeua watu wangapi dunia hii? Dunia hii ni watu wangapi wamekufa kwa sababu ya kufanya usherati? Ni watu wangapi wamekufa? Ni watu wangapi hata juzi mliona kwa news, eh? Mliona watu hapa, nimesahau ni wapi, lakini ni hapa tu hizi maeria za Ukikuyuni hapa. Watu wamekunywa pombe halali, and what happened to them? Watu wamekufa. Wakati sanitizer wakati COVID ilianza kuingia Kenya na sanitizer zikaanza kuwa mingi, unakuta because it is 70% alcohol, unapata kuna students walienda kukunywa sanitizer, walipotea macho, wengine wakakufa. Dhambi ndio inaua watu. Ukweli, ukweli. Hata saa hii wakati wa COVID, watu hawataki kutii sheria za kuvaa mask, wana disobey. Na mtu kweni ukipata COVID, kweni what is next for you? See, it is just dying. That is what is going to happen. Like wewe kama unaendelea kufanya dhambi, hiyo dhambi hata ukiificha aje, hata ukiona ni kidogo aje, hiyo dhambi hiyo ndio itakuua. Usicheze na dhambi. Dhambi ndio inamalizanga mtu. And don't entertain it also in somebody else's life. Ukiona mtu anafanya dhambi, umuhurumie sana, usifurahie wakati mtu anafanya dhambi, kwa sababu hiyo dhambi hiyo ndio itafanya huyo mtu akufe. Hiyo ndio power yenye iko na dhambi. That is the power of sin. It kills you. It deceives you. Dhambi inakudanganya. Angalia Romans chapter 7 verse 11. Inasema, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, kwa hivyo ikaniua. Inakudanganya, yani dhambi inajifanya ati ni mzuri, inajifanya ati haiwezi kudhuru, inakudanganya. Dhambi inakaa kama maua maua, inakaa shangwe shangwe, lakini ni uongo, ni uongo. Inakudeceive, it deceives you. And that is the power that is in sin. Is that unakuta mtu hata unajaribu kumuongelesha, kumwambia hey, wewe wachana na hizi njia, wachana, lakini yeye haoni. Moyo wake ni mgumu kwa sababu hii dhambi inamdanganya, inamwambia wewe unataka kuachana na mimi kwa nini? Dhambi inamuongelesha. Ile nguvu iko na dhambi ni ati inaweza ikakudanganya. Sin is very dangerous. It deceives you. Kukudanganya tu kabisa. Inakudanganya. Na ujue, na tumesema dhambi inakaa for how long? Until you are dead, until ukufe. Wakati umekufa, hapo ndio dhambi mtaacha kuonana na dhambi kabisa. Hapo ndio mtaacha kuonana na dhambi. Lakini in the meantime, wakati uko hai kwa hii dunia, ile dhambi yenye unafanya ni dhambi inakudanganya. Inakudanganya. Hebu angalia namba ingine. It hides in you, inajificha. Ni dhambi inajificha. Ni kama iko hapo, ni kama haiko. Leo unaweza fanya, ukose kuifanya miezi ingine mbili, ukose kuifanya miezi ingine tatu. Inajificha tu, iko tu, inakuwa tu chini ya maji, chini ya maji. Verse 13 ya Romans chapter 7. Basi je, ile lililo njema ilikuwa mauti kwangu? Hasha! Bali dhambi ionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi ilizidi kuwa mbaya mno. Inaendelea ikijificha, dhambi inajificha tu. Unaijua tu, you only know sin when you are in the word. Wakati watu wanaingia kwa kanisa na wanaanza kufunzwa neno la Mungu, hapo ndio wanaanza kugundua dhambi ndio nini na ile nguvu yenye iko kwa dhambi. Wakati unaanza kusoma neno ndio unaanza kujua, hey, kumbe dhambi ni dangerous, kumbe hii dhambi inaweza niua, kumbe hii dhambi inaweza nimaliza. Don't joke around, don't play. The word of God tells us of the dangers that come with a life of sin. Don't entertain it, because nayo dhambi inajificha tu, inajificha tu. Mtu kama haendangi kanisa, huyo mtu hata ukimuuliza kama yeye ni mwenye dhambi, hawezi sema yeye ni mwenye dhambi. Hawezi sema, hawezi sema. Yeye anaona ako sawa. Mtu kama haendangi kanisa, mtu kama hakai, but yule mtu mwenye anaenda kanisa, anakanga akijua, hey, mimi nimefanya dhambi leo. Hey, mimi nimekosea. Hey, unasikia mtu anakuwa conscious, anaelewa mambo ya dhambi.
Kwa sababu ya kanisa, the word of God. The word of God is very important because it shows us the power of sin. And one of the power of sin is to hide. Inajificha, inakudeceive, inakaa tu ndani yako, inajifanya ni kama haiko. Leo haikuongeleshi, leo inakunyamazia, inakunyamazia siku mbili, inakunyamazia siku tatu, ikiwa imejificha. We! Na hata watu wengi wenye wanafanyanga dhambi wanafanyanga dhambi wakijificha. Inafunzanga watu pia kujificha wakifanya dhambi. Dhambi mingi zinafanyangwa kwa usiku. Sahi mchana unakuta watu wako sawa, lakini usiku hebu giza ingie ndio kuanze kukutana na watu. Ndio utajua true colors za watu wakati giza inaingia. Hapo ndio unajua true colors za watu. Ama wakati mko mahali hamwezi onekana na mtu. Wewe ama wewe uko mahali hauonekani na mtu, uko gizani. Hapo ndio dhambi ina dwell, gizani, mahali inajificha, mahali inafichwa. Dhambi ikifichwa hapo ndio ina flourish. Hiyo ndio power. The power of sin is that it hides in you. Inajificha, inajificha tu na ni ndani yako, iko ndani yako. Inajificha ndani yako, inakaa tu. Angalia ingine, dhambi it owns you, yani inakupossess. Hebu angalia hii verse. Verse 14 inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Yani umeuzwa. Dhambi imekununua. It owns you. Dhambi ukitaka uifanye lazima utaifanya. Dhambi yani inataka kukuongoza, inataka ikukalie. Dhambi, that is what it does. Inataka kukukalia. It owns you. It does. Unasikia imekufanya nini? Imekununua. Verse 14 inasema nimeuzwa chini ya dhambi. You are owned by sin. That is the power of sin. Watu wengine hata mademons, demons zimekaa tu ndani yao, zinawatawala, zinafanya waongee tu venye wanataka. Unakuta mtu ako na lugha mbaya, mtu hata maneno yake tu imejaa matusi, maneno yake imejaa tu laana. Haongeangi kitu straightforward. Yani mkiongea na yeye unasikia amekutukana, unasikia anaongea story ya watu, anachukia watu. Hiyo ni inamuon. Huyo ni mtu ameshauzwa kwa dhambi. Unakuta watu hata usiku wa manane, unakuta mtu akitembea kwa barabara akienda tu kutafuta kasigara, just imagine. Mtu anaenda kutafuta kasigara usiku wa manane, unamkuta kwa barabara. Huyo ni mtu amekuwa owned, ako possessed, yani dhambi yeye dhambi inamtawala because he is sold, ameuzwa kwa dhambi. Dhambi, it owns you. For we know that the law is spiritual, but I am carnal, sold under sin. This is the power of sin. Sin is very, we need to understand sin because it owns you. Another person who can own you is your boss. When you are employed, wakati umekuwa employed, your boss tells you this is the time that you come to job. Unafaa kuingia hapa 8 na unatoka hapa 6. Na huwezi bishana na boss wako kwa sababu yeye ndio amekuemploy. He owns you. Ephesians na Colossians hivyo ndio inasema. Inasema wale watu mwenye mnawaserve, oh, they own you. They do because they own your bodies. They tell you, kuna mtu hata akipigiwa simu weekend, it is your free time. Lakini boss akikupigia simu weekend akwambia hebu kuja kazini saa hii, unaona mtu ameacha mambo yake, alikuwa amelala, unaona mtu ameacha mambo yake, ameamka, amekimbia kazini. That person is owned by the boss. Amekuwa owned. Nyinyi watu wenye mnafanya kazi, it is true. Na si mbaya, like it is not bad. The worst thing is to be controlled by sin. Wakati sasa dhambi inakuambia okay, saa hii ni 6 imefika. Saa hii ndio masaa yako ya kufanya hii kitu. Saa hii ndio masaa yako ya kufanya hivi. Umeshafika nyumbani, hakuna mtu sasa nyumbani. Sasa saa hii ndio wakati wako wa kufanya hivi. Giza imeingia. Giza, unasikia dhambi inakuongelesha, inakwambia giza imeingia. It is time now for you to do this, to do 1 2 3 4 5. Giza imeingia. Oh my. Dhambi, this is the power of sin.
It owns you. You're sold under sin. I am sold under sin. Oh, God have mercy. The power of sin, it controls you. Yani, naona venye nina control hii mic. Ninaweza ipeleka hivi, ninaweza ipeleka hivi, naweza inua juu, naweza itumia nikiwa hivi, naweza itumia nikiwa nimeinama. Yani nina control, I'm controlling it. That is how the pia sin does. It controls somebody. That is the power of sin, the power that is in sin. It controls you. Angalia Romans chapter 7, 15 and 16. Inasema, maana sijui nifanyalo. Sikia, sijui kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Ninataka kufanya kitu lakini sikifanyi. Sijui kama wewe umejipata kwa hiyo situation. You want to do something but you find yourself not doing it. Lakini sikifanyi. Bali kile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini ile kitu yenye unachukia kufanya, hiyo ndio unajipata ukifanya nini? Ukifanya. Sijui nani amejipata kwa such a situation ama such a circumstance. Oh, mimi nimejipata mara mingi. Unachukia kufanya kitu lakini because it controls you, you find yourself doing it, but you hate it. Kuna dhambi fulani mimi ilikuwa imenipeleka mbio sana. Lakini ninaichukia, juu ninajua ni mbaya. Ninaichukia na hati yangu yote, lakini ninajipata nikifanya kila siku, daily, daily, daily. Hata nikifanya ninasema ninachukia kufanya hii kitu. I hate you. I hate you with all my heart, but I still find myself doing it. That is the control, the power of sin. It controls you. It control, oh my God. It controls you. What I want to do, eh? You want, eh? Unataka kuomba. You want to be a spiritual man. You want to be a spiritual lady. You want to be a student of the word of God. Eh? Lakini kenye unataka kufanya haufanyi kwa sababu kuna dhambi inakucontrol, kuna dhambi inakutawala. There is something that is big, that is there, that owns you. Tumesoma hapo that it owns you. Kuna dhambi inakuown. My God. It just owns you. Na wewe unabaki kama hii microphone wa kupelekwa tu na upepo. Dhambi ikiamua kukukalia inakukalia. It controls you. Verse 18 to 19 nasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili yangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Unataka kutaka unataka kutaka unataka, lakini kufanya haupati. 19 Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Angalia ile power yenye dhambi iko nayo. Kile yenye hupendi kufanya, hiyo ndio unapata, hiyo ndio unafanya. Unasikianga aje wakati hutaki kufanya hii kitu lakini unajipata ukifanya, unasikianga aje? Do you feel good? Me personally, I know I don't feel good. I don't feel good when ninafanya ile kitu yenye sipaswi kufanya lakini ninafanya. The power of sin, it controls you. Inakita mizizi ndani yako na inakucontrol. It tells you what to do. Inakupatia hata ma strategies na maformula ya venye utafanya na utatekeleza hiyo jambo. Oh, that is so sad. The power of sin. And finally, the power of sin, it dwells in you. Sin yani inaishi ndani yako, iko ndani yako. Dhambi ni kitu iko ndani yako, si ati iko nje, ati ni influence. Ni kitu inatoka ndani yako, ni something that is in you. Hebu look at Romans chapter 7 verse 16 and 17. Nasema, lakini kama nikiitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sikia, kuna dhambi inayokaa ndani yako, na hiyo ndio inafanya like unafanya, haufanyi kenye unataka kufanya na kenye haufanyi na kenye hautaki kufanya unajipata ukifanya. Ni nini hiyo inafanya? Ni ile dhambi ambayo inakaa ndani yako. Kuna dhambi yenye inakaa ndani yako, na hiyo dhambi tumesema ndio ikuachilie, lazima ukufe. You must die.
You must. Kwa sababu sio verse 1 imetuambia kwamba torati yote inamtawala mtu wakati yu hai. So the law of sin applies in your life as long as you're breathing. As long as unapumua hii oxygen ya Mungu, As long as unaipumua, ujue kuna dhambi yenye iko ndani yako. Na hiyo dhambi it can control you. Tumeangalia hizo powers, the powers of sin. Venye ina control, venye ina dwell in you, venye it owns you. Yani iko ndani yako na inaku-own. Hiyo ndio boss wako. Dhambi inakuwa boss, master wako, your boss, your commander, your commander in chief ni dhambi. Ikikwambia march, march to Matasia, ndio you march, started marching to Matasia. If it tells you march to Suswa, ndio umeenda umepanda SGR. Controls you. Romans chapter 7 verse 20 inasema, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye. It is not out of your own will, si will yako, but kuna will ingine, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Verse 20 imerudia the same words na verse 16, verse 17 imerudia the same words. Ni ile dhambi inakaa ndani yangu. So ukijipata unafanya dhambi, ujue ni dhambi yenye inakaa ndani yako. Hiyo ndio inakufanya unafanya kenye unafanya. Niyo. Ukisikia mtu anajibizana na mzazi, kama wewe like mzazi wako amewahi kuweka kamba kwa shingo ati anataka kukuua juu ya venye umekuwa kichwa ngumu. Ujue hapo, Ama umefungwa mikono na miguu, mzazi anakunyorosha anasema we ni kitu mbaya, we ni kitu mbaya. Kama mzazi ameisema vitu zingine kama hizo juu ya discipline, ujue wewe si mtu mzuri. You are a bad, bad person. You are a bad, bad, bad person. Kama mmeishi kunjaniana mangumi na mwalimu shule, my friend, you are a dangerous man. Si wewe, ni ile dhambi iko ndani yako, ni ile dhambi iko ndani yako. Kama umeilala kwa mtaro kwa sababu ya ulevi, my friend, you just know that you are a dangerous, dangerous person. You are a dangerous man. Kama wewe, wewe umeivuta bangi, wewe unaonanga watu wenye wanachizi na bangi, na unaonanga zile acts zenye wanafanya na bangi. You are a dangerous, dangerous, dangerous person. Very dangerous criminal. Kenye iko ndani yako, we, it is dangerous. It is bad. It is bad. It is bad. Kama umewahi ua mtu, umewahi ua, umeshika mtu hivi shingo, ukafinya hiyo shingo hadi akaacha kupumua. You are a dangerous man. And what dwells in you is not a good thing. Ni hii dhambi yenye inaishi ndani yako. Verse 21. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo mbaya. Wakati unataka kufanya kitu mzuri, kuna kitu mbaya inakuja kukuresist. And hapo ndio tulisemanga diverse temptations. When you have faith, unaamini that you want to do something, and then things just come out of nowhere. Zinakuja zina try kupiga the good thing that you want to do. The best steps that you want to take in your life. Vitu zingine zinatokea out of nowhere. That is how also sin comes. Wakati umedecide, I'm no longer going to do this, I'm going to stop this, I'm no longer going to live this kind of life, unakuta ni kunguri. Verse 22, kwa maana naifurahisha sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. So ndani yako uko wewe na kuna ile dhambi yenye inakaa ndani yako. Mko wawili ndani. Mko wawili. Unajua ukiendelea kuentertain hii dhambi, si mko wawili ndani yako, kuna wewe na kuna hiyo dhambi yenye iko ndani yako. Ukiendelea kuentertain hiyo dhambi yenye iko ndani yako, this is what will happen. Demons, Jesus told us, demons zinakujanga zinakaa na wewe. Sasa unakuwa na dhambi yenye wewe huwa na like ile dhambi yenye inakaanga ndani yako, na unakuwa hadi na mapepo. Demons zinakuja zinakaa ndani yako, zinakaa kwa sababu si hiyo dhambi unaientertain na ni boss yako. Kwa hivyo kama boss wako anataka kuita marafiki zake wakuje, kwani utamzuia? Hauwezi zuia. So wakati dhambi iko na nguvu sana kukuliko wewe, hapo unajiexpose to the ministry of demons. Na demons can come na zikae ndani yako Na zikatae kutoka. Unajua demons zinaweza kuishi kwa manyumba, hazina mwili. Demons ni maroho zenye hazina mwili kama sisi venye sisi tuko na mwili. Kwa hivyo demons haziwezi jenga, haziwezi nunua shamba. Demons haziwezi nunua simu kama hii yangu, haziwezi nunua simu. Haziwezi ongea venye mimi ninaongea hivi. So ndio ziongee, lazima ziingie ndani ya mtu, lazima ziingie ndani ya mtu. Na sasa zikiingia ndani yako, haziendi kukaa na wewe, zinaenda kukaa na dhambi yako. Ndio maana watu wenye wanafanya dhambi unawakuta hiyo dhambi, wakati wanataka kuacha kufanya hiyo dhambi, hiyo demon haiwezi ruhusu, hairuhusu huyo mtu kuachana na hiyo dhambi. Huyo mtu unakuta anaendelea na hiyo dhambi miaka nenda, miaka nenda, miaka nenda. Unakuta mtu amefanya dhambi 20 years, mtu amefanya dhambi 30 years, the same sin, the same sin. Unafikiria ni kawaida? Si kawaida. Na unafikiria huyo mtu ati ni hataki kuacha, anataka kuacha kwa sababu si unaona like mimi ninataka kuacha, ninataka kufanya lililo jema, lakini bali silifanyi, ninajipata silifanyi kwa sababu ya hiyo kuentertain hiyo dhambi ikakuwa kubwa hadi ikaalika some unwanted guests called demons. Nao wakikuja, nao wanakuja na nguvu mingi, wanakutawala. Umeimagine kutawaliwa na mtu? You are owned by somebody. Huyo mtu akisema lala chini ufanye push-ups, utalala chini na ufanye push-ups. No choice, kwa sababu si ni anakutawala, he's the one who owns you. Yeye ndio anakuown. You're not owned by God, but you're owned by sin. Unaoniwa na dhambi. Verse 23. Lakini katika viungo vyangu naona sheria lililo mbali, inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Sasa hadi Paul hapa anauliza like, oh, mimi nitapata salvation wapi? Kwa sababu in my heart I purpose to do what is right. No, in my soul I purpose to do what is right. But the sin that is in me doesn't allow me to do what is right. It doesn't allow me. So now what will happen? Who is going to save me from this wretched body? Kwa sababu ni viungo vyangu, anasema ni viungo vyangu. Kwa hivyo inaishi ndani ya hii mwili. Ndani ya hii mwili, hapo ndio dhambi inaishi, ndani ya hii mwili. Na as long as uko na mwili, dhambi ni must utafanya. Dhambi ni must utafanya. And then sikia verse 25 venye anasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ni Mungu tu ndio anaweza katukomboa na hii dhambi. It is only him. Ni Mungu peke yake. So si unajua tunafikirianga, oh, like when we do certain things ati tunakuwa na steps to reduce sin, 1, 2, 3. No. The only way to deal with sin is Jesus Christ. God himself akuje. Because wewe uko powerless. Where you are owned by your sin. You are owned until Jesus Christ now comes into your heart and into your life. Akiingia ndani yako, when Jesus comes into your heart and into your life, dhambi inakosa nguvu because he comes with his blood. Anakuja na damu yake. Unajua dhambi inataka nini? Dhambi inaoshangwa na damu. Either wewe umwage damu yako wewe ukufe ndio ukombolewe. The only way for you to get out of sin is for you to die. That is the best way for you to get out of sin, is for you to die. Another way for you to get out of sin is repentance. When Jesus comes into your heart and dies on your place, badala ya wewe kukufa, Jesus Christ, you believe from the cross in Calvary, you believe that he died for you. Unaamini that Jesus Christ died for you. Na hiyo ndio faith. That is your faith. Now you believe, because faith is believing. Una believe hai? Mi na believe I am born again. Mi nimeokoka. I will continue serving God. I will continue moving in my faith. I believe that God has great things for me. I believe that God is going to take me into high realms. I believe that God is going to bless me. I believe that I did not come in this earth just in vain. No. You believe these things. Unakaa ukiamini, unakaa ukiamini, unakaa ukiamini Jesus Christ. And Ile dhambi yenye iko ndani yako no longer owns you, because the one who created you now is in your life. He comes and becomes your Lord. He comes and becomes your Savior. Akikam ndani yako, then ile dhambi yenye iko ndani yako lazima iiname chini na iheshimu the King of Kings, because there is nothing that does not bow to the King of Kings. There is nothing that does not bow to the Lord of heaven. There is nothing that cannot bow to him. He is the King of everything, and he died for your sins. And when he comes into your heart, he gives you so much power for you to overcome the sin that is in your life. Sin is dangerous. It will kill you. It will own you. It will control you. It will make you do a lot of bad crap and a lot of bad things. And it will even invite demons to come and live with you. Oh, but when Jesus Christ comes, demons scatter. They run away. They don't want to come close to the fire that is in Jesus Christ, because Jesus wants to save your life. Jesus wants you to have eternal life. So basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu nitaitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Then that is how you settle. Unasema mimi na akili zangu na moyo wangu, my faith, that is how I'm going to endure temptation. I'm going to continue believing in Jesus Christ. With my soul, I'm going to continue with the word of God. I'm going to continue studying the word. I'm going to continue serving the Lord. With my soul, with my spirit, I will continue singing to this God. Yes, I know that, yes, I am going through a lot. I will not sitawachana na dhambi hadi ile siku nimekufa. I know that, I know and I understand that. Na hii mwili, the good thing is that this body tutaiacha hapa kwa hii dunia. But our souls and our spirits need to receive from the word of God, needs to be charged every time so that you can overcome the sin that is in your life. The word of God. That is what gives us power. The word of God gives us life. Romans chapter 7 verse 10 inasema, nikaona ile amri ile iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Dhambi inaleta mauti, lakini neno, ile sheria ya Mungu inaleta uzima. It brings life in the name of Jesus. Verse 12 inasema, basi torati ni takatifu. The word is holy. You cannot have the word of God in your life and not live a holy life. That cannot happen. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. The word of God is good. Let me read in English. Nasema, wherefore the law is holy and the commandment is holy and just and good. Oh my. When you keep the word of God in your heart, you're going to embrace holiness. You're going to embrace righteousness. You're going to embrace something that is good. You're going to have it in your life. You're going to have it in your life. And the sin that comes to dominate your life is not going to see you, but you're going to persevere and you're going to be the blessed man. Verse 16, it says, if then I do that which I do not, I consent unto the law that it is good. If ndani yangu ninafanya dhambi, then it means then the law is good. Because law ikikuja ndani yangu, it is not going to encourage me to sin. Tangu lini? Angalia hata James chapter verse 12, verse 13 inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. God does not take you to sin. Mungu hakupelekangi kwa dhambi. That is not our God. Our God comes to clean your life, because now dhambi inatoka ndani yako. Ni kitu tumesema inakaa, it dwells in you. That is the power of sin. It is in you, yes, but when God comes in you, he's not going to take you to the direction of sin. Kwa hivyo wewe kama unafanya dhambi, usikubalie, tusiseme oh, ati ni Mungu alikuongoza kufanya dhambi. Wewe, that is not our God. Nasikia James anasema hapa, God does not tempt anyone in sin. No, like God ana gain nini ukifanya usherati? Mungu ana gain nini? What does he gain? Do you think he's pleased with you? Wakati umelewa hadi hauwezi tembea. Do you think God is pleased with you, that he is happy? Oh, my child is so happy.
He has discovered new ways of pleasuring himself. No, that God does not gain anything when we are in sin. That is why he is not tempted with sin. No. But when he comes in your life, he brings holiness, something that you don't get in this life, something that is not in you. Ndani yako unasikia hakuna kitu. There is nothing good in you. But when God comes in your life, something good is created in your life. When God comes in your life, something new. The old is gone, but the new has come. For with anyone who is in Christ, he is a new creation. Ah, my Father, my Father, my Father, I thank you because of this evening. I thank you because you have given me a new life. Oh, that is a prayer that you should make every day. That is a prayer that you should thank God for. Because hata kama tuko kwa dhambi, hata kama tunaishi kwa hii mwili yenye inatamani dhambi, inawaza dhambi, inatamani dhambi inajificha ndani yake, even if that is happening, no, God comes in your life and he cleans your mess. He cleans it. He cleans it. He cleans your mess and he makes you somebody who is holy. He makes you somebody who is usable. He makes you somebody who can go far. He makes you somebody who can tell the world of Jesus Christ, who how he saved your life from hell and from the works of Satan and from the works of the demons. The law of sin states that you will die in the end. The law of God will give you life. Die to the law of sin by becoming a member in the body of Christ. That is the church. The church is the custodian of the kingdom of God on earth. Be a committed member to the fellowships, and you will grow and you will learn godly ways and of enduring your life's temptation. You know, when you stay in church, when you be serious with the church, itakufunza how you're going to overcome your sin. So endure. James chapter 1 verse 4. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima ambayo Bwana aliwaahidia wampendao. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive a crown of life, which the Lord has promised to them that love him. You are there, you have not received Jesus Christ as your Lord and Savior, and you have been umekaliwa na dhambi. It is owning you, it is deceiving you, it is planning to kill you, it is controlling you. Say this prayer after me. Father, I receive your Son Jesus Christ as my Lord and Savior. Save me from a life of sin and give me power to overcome and withstand. Father, I know that it will not be easy to live this life, because the sin that dwells in me will only lose its grip after I am dead and gone. But for as long as I am alive, I ask for your power to overcome every sin, to overcome every temptation, in the name of Jesus Christ. And Father, I thank you for the millions who, Father, have prayed that prayer with me. I pray for new power and new strength, oh God. Just as you continue to sustain us, Father, you bring us, Lord, to your temple and you sustain us, you give us growth. And Father, Lord, the sins of our past continue to fade away from our memories. Father, may they also fade from each and every one of us memories. In the name of Jesus Christ, we thank you, Jesus, and we give you all the praise. In Jesus' mighty name I pray and I believe. Amen. Amen. Be blessed. Have a lovely day and have a lovely week. Let us meet next week for more Bible study in the book of James.